Na tujazika, tutazika, bado tunaenda kuzika wengi.
So I've received information from multiple sources that popular TikToker Milly wa Doc has passed on.
Ready back again. Chu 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 de Tuna luo luo.
Hello machaji na manyonyo, welcome and welcome back kwa Alvoski, Alvoski TV, Alvoski Show.
The question is, what killed Milly wa Doc?
Hii story imeishi kufanyika na watu, unajua hapa mneti watu si mtu wa kwanza, si mtu wa pili kupredict kifo chake. Yani mtu kabla hajadedi anasema, na imetustua sana cause most of them wamekuwa TikTokers kutoka kuanzia sijui kwa Brian Chira.
I die right now, watu watachanga, mtachanga, mtakuja kwa msichana, mtakula mchele na mgitheri, nakuwa mchele na githeri, and then after I'm buried, I'm done.
Yani watu wana pass na inakuja kwa ma celebrities, TikTokers celebrities. Lakini hapa tulikuwa na swali, udem kabla hajadedi alikuwa anatuambia nini?
I know I'm in danger. Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa.
Udem alikuwa anatuambia kitu, sitasema dem ni mother, ni kwa sababu ako na watoi wawili. Kuna kitu alikuwa anatuambia, lakini alikuwa anatuambia chini ya maji, lakini sijui kama mmeelewa ama mkuelewa, cause alikuwa anatuambia ati doc mwenye tunamjua sio doc,
Doc is not the doc you people know.
ati juu uko na doe ni daktari. Na udem amekuwa akituona, na ameona kwanza madem mwenye ameshaifanywa operation na the doc mwenye alikuwanga mtu wake, sijui kama ni hadi sahii ako mtu wake ama alikuwa.
Now, I'm going to open something very serious. If I will be sued, it's okay. It's okay, but it's okay. Now, if you have been his patient, kama umekuwa mgonjwa wake, kama ushaitibiwa na yeye ama ukafanyiwa operation, sana sana kuna mtu ashaifanyiwa operation ya family planning ilipotea, ukaenda kutolewa. Trust you me, haikutolewa. Alikujanga akaniambia kuna mtu tumefanyia operation Valley Hospital na ikutolewa. Kama wewe ni asili ya Mwarabu na wewe ni mama ulienda ukafanyia operation pale Valley Hospital, jua ako na video yako ukiongea after operation. Najua mtu anakosanga fahamu ukiongea vitu zote venye bwanako anakufanya. Kama wewe ni patient na uliwahi tibiwa optical pale side za 58, jua ako na picha zako ukiwa operation. Alipiga picha, samahani, ulijifungua mtoto, wale watoto wako na vichwa kubwa, macho kubwa, ako na picha zako. This dude amejaza filamu za ngono kwa simu yake na ni filamu za watoto tupu. Nyumba yake haijakosa zile madawa za kutoa mimba, nyumba yake haijakosa, hadi anauzanga hizo madawa chini ya maji. Guys, if anything happens, na kama wewe ni patient wake, like 3 months ago alikupatia dawa, ukampigia simu usiku wa manane ukilia, ukisema umekuwa wazimu. Yes, it is true. Akutibungu, anakupeanga painkiller ndio urudi umpatie do. So guys, mi nimeona niseme hii initoke na nitakuwa nimesaidia mtu huko nje. Na please tafadhali government, wakati wapendwa wetu wanaenda operation, naomba one of our family member wakuange huko, kwa maana vitu nilikuwa naona kwa simu ya huyo doc, sikuamini madaktari tena. Na before mwajiri watu, chunguza, do investigation. Some of them, they have bad records. Kama doc ako na record mbaya.
Lakini guys, vitu zingine we have to take serious. Tukitake vitu jokes jokes msee, zinatuwekanga mahali pabaya, zinakuja zinatupata zimetuweka hadi kwa shimo guys. Kitu imefanyikia Milly si ati ni kitu ya kwanza ati sisi kuisikia ama kuiona. Najua na hizi vitu zinaonekananga, lakini tunaziassume mbona, tunaziassume vitu hizi tunaassume mbona. We have to take action on things cause hizi vitu zitatumaliza. Hizi vitu zenye usione mwenzako anakuja kuweka ati shida yake TikTok ati nini, atuanze kumdisa ati sijui nini ati nini nini, tumsaidie, tunaangalia venye tunasaidia mtu.
Nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu. Muambie Wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka. Wakujie tu mwili. Wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka.
Sawa, ona tulidelay kumsaidia. Ona ameenda. Hapa tu ilikuwa ni kitu tu watu wangefanya, washikane tu mkono nini nini nini. Tusaidiane. Hapa mneti mambo ni kusaidiana. Sasa kuja mtu akuja akiweka shida yake, unaanza kuleta jokes zako.
Ya, nimekuja hapa kuconfirm tu kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia about Milly Milly, ama kuna wengine wanamjua kama Milly wa Doc. Ni dadangu, ni dada yetu mkubwa, mimi ni mtoto wa nne na kuna wengine wananifuata. Yeye akiwa alikuwa ni dada yetu mkubwa. Yeah, so tumeamka asubuhi, nilifanya kupigiwa simu usiku, nikafanya kuelezewa hafeel poa. So ikafika masaa ilikuwa usiku, so ni kuamkia tu leo nikafanya kuelezewa Milly amepass. So thanks kwa wale wamekuwa concerned wakiulizia, but I believe yote kwa sababu ya mpango ya Mungu ilikuwa imepangwa, na tuseme hakuna venye tungepinga.
Tunafaa tushikane as Kenyans. Tuone gani mzuri nini si mzuri tu. Guys, huu ni TikToker mwingine tumempoteza, anaitwa Milly wa Doc. Na Milly wa Doc ameishi kusema kona mashida. Na shida yake hakutuambia kona shida ya ugonjwa ama nini, alituambia shida yake ni moja, shida yake ni Doc.
Doc is not the Doc you people know.
Mm.
Hii kitu hata sijaisema kwa mtandao. So after nimepigwa, mtoto ataki, hata tukikula, mtoto anajifungia bedroom. Mi napenda tunakula meza moja.
Mm.
So my kids, mahali tu Doc ako, they used to love Doc. But after Doc what did, watoto hataki kumuona. So ikafika time, ni mimi tu na Doc tunakaa sitting tunakula. Watoto wakiona tumeenda bedroom, ndio wanakuja wana.
Kukula sasa.
Sasa ndio mpaka hii juzi. Sasa mi sometimes niko busy, ninatuma Doc, ah, si daddy enda uchukue mtoi.
Shule.
Do you know what Doc did to my daughter?
Mm.
Sijaisema hii. Nilituma Doc, huyu ni mtoto wake. Hata kama si biological, huyu ni mtoto anafaa kuprotect. Doc anaenda kuchukua mtoto wangu. He wants to kiss my daughter. My daughter.
Hizi ni vitu alikuwa ashasema kabla hajadedi. You get guys, hizi ni vitu alikuwa ashasema kabla hajadedi. So mtu kuja kusema ati sijui ati kuna mtu anaekelewa nini nini, hii si kuekelewa. Mbona udem alikuwa anateswa akiwa uhai? Mbona alikuwa anateswa akiwa uhai? Lakini sasa unajua mtu akishakufa ndo watu wanajifanyanga wanajua kufuatilia mambo. Mnajua kufuatilia mambo ati huku huku ati udem akiwa uhai alituambia shida zake, lakini si tukazichukulia wrong, tukazichukulia like jokes. Wakati amededi ndo mtu unaona anaanza kutepa RIP nini nini, rest in peace, we love you so much, we loved you. Ni anashindwa how? Na wakati udem alikuanga na shida hadi akasema, hadi ukisikia mtu hadi anaanza kusema ati sijui watoto wake ashawapanga nini. Kwa hivyo unaona ni dem alikuwa anajua anazianga anytime.
I know I'm in danger. Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa.
But si tulikuwa tunaichukulia as jokes. Huyu dem alikuwa anajua maisha yake iko in danger, anajua mali yako hayuko mahali pafiti. Na watu wengi wameishi kuchukulia jokes kaa hizi nini nini, unapata inaenda up kuwa big issue. Na ilikuwanga kitu kidogo inaweza suluhishwa kabla haijafanyika. You get? Na hiyo kusema sijui nasikia ati sijui wengine wanasema sijui ati ni kidney what. Z. Z. Hadi hiyo kidney lazima basi imeletwa na kitu. Tunafaa tuko wajanja. Na udem anasema kwanza kila dem mwenye alifanyiwa operation na mtu wake arudi hospitali angaliwe mzuri, cause alikuwa anakuja kumfichulia siri, anamwambia ati sijui kuna nini, ati kuna nini alikuwa anatoa sijui ati ma family planning ati haijaonekana. Yaani kitu gani unatuambia family planning haijaonekana kwa mtu? Sijui ni hizo mashindano whatever. Hadi mimi nashindwa what?
I know Some few ladies, and he's so funny. He used to come and tell me, unajua nini? Leo kuna family planning imepotelea kwa mwili, tumeitafuta na tujaitoa. So wewe unadhani ulifanyiwa operation ikatolewa? Haijatolewa. If you're a lady na ushaitibiwa na doc, my ex, go back and do checkup.
Kuandika watu hawajasoma kwa madaktari, kukuwa madaktari juu tunapoteza more lives huku nje guys. Tujaribu kushikana tusikizane.
Unconfirmed reports indicate that we have lost one of our famous TikTokers by the name Milly wa Doc. Guys, it is said that Milly wa Doc has passed on under mysterious circumstances. I don't know what happened.